Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Katika kuendelea kujifunza somo lile tulilolianza muda kidogo, maada ya somo hili ni kusudi la maisha yako. Tuendelee kuangalia mapenzi ya Mungu ni nini, na nitasoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nitarekebisha kidogo kwa sababu hayo niliyosoma hapo ya hayaleti maana sana, kwamba mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, sio ya kumpendeza, ya kupendeza. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. The will of God which, anasema the perfect, the good, perfect will of God, the good and perfect will of God kwa kimombo. Kwa ni mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo makamilifu. Good, perfect and perfect will of God. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Nafikiri umesikia mara nyingi neno mapenzi ya Mungu likijitokeza, hususan mambo mabaya yanapotokea katika maisha unayoyaishi siku zote. Ukisikia sijui ajali imetokea, mtu amekufa, wanasema ni mapenzi ya Mungu. Mtu amekufa prematurely, alikuwa anaumwa, ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Je, kitu kibaya kimetokea, sijui ajali ya moto, watu wanasema ni mapenzi ya Mungu. Na watu husema kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu kama kujifariji, kama hatua ya kujitia moyo, kujifariji kutokana na uchungu waliokuwa nao mioyoni mwao baada ya kuwapoteza wawapendao au kupoteza vitu vyenye thamani. Nilikuwa nimesafiri hivi karibuni, tukiwa safarini, gari lile likapata rabsha kidogo, likashindwa kuendelea na safari. Yule dereva akasema, mimi nilipanga vizuri, lakini Mungu akapanga tofauti. Mungu ndio aliyopanga ili gari lipate rabsha, lisiendelee na safari. Ni mapenzi ya Mungu. Sio kweli. Mapenzi ya Mungu sio muovu. Mapenzi ya Mungu sio mabaya. Na je, mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu maana yake ni kile kitu ambacho Mungu anatamani kitokee. Ni kile kitu ambacho Mungu anataka kikutokee. Ni kile kitu ambacho Mungu angependa kiwe na wewe maishani mwako. Ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa maneno mengine ni makusudi ya kuumbwa kwako. Hayo Mungu alikuumbia tokea mwanzoni. Kumbuka, makusudi ya kuumbwa kwako hayaibuki tu baada ya kuwa umeshazaliwa, umeishi miaka kadhaa, hatimaye Mungu anakumbuka kwamba huyu hana makusudi kwenye maisha yake, ngoja nimwekee kusudi fulani kwenye maisha yake, ambalo labda ni kupata ajali, ambalo labda ni kufa kwa ugonjwa, ambalo labda ni kupoteza hiki na kile. Hayo sio makusudi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanakuwa tayari embedded kwenye uumbaji wa mtu. Kumbuka, mtu aliumbwa na Mungu kwa kutamkwa. Alipotamkwa pale Mungu alipomuumba, Mungu hakutamka mabaya, hakutamka maovu, hakutamka kushindwa, hakutamka mauti, hakutamka mambo yale ambayo siku zote tunayasikia eti ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Mungu amependa zaidi. Wengine mtu akifa anasema Mungu amempenda zaidi kuliko sisi tulivyompenda. Hilo neno ni blasphemy kabisa. Wewe unaweza kumpenda mtu kuliko Mungu anavyompenda? Mungu anampenda mtu siku zote, awe huku duniani anampenda, awe hayupo hapa duniani anampenda. Ni juu ya huyo mtu kumchagua Mungu sasa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Yakoje? Kwa sababu leo nataka tuone hayo mapenzi ya Mungu yakoje. Usichanganyikiwe Na mapokeo ya watu siku nyingi ambayo husema kwamba hayo mambo mabaya ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mema, ni ya kupendeza na makamilifu. Mapenzi ya Mungu ni mema, ya kupendeza na makamilifu siku zote. Ndio maana tuna msemo huwa tunasema Mungu ni mwema siku zote. Sasa watu wanaosema Mungu ni mwema siku zote ndo hawa hao watakuja kukuambia, oh, aliyenipa mimi, aliyekunyima, aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Mungu huyo anamrifaa. Kwa kuna confusion ya watu juu ya Mungu kwa kiwango kikubwa mno kiasi kwamba inasikitisha sana. Ni vizuri mtu ukajua haswa, ukajua mambo ya Mungu, ukajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Tutaiona hiyo. Nikusomea sehemu nyingine pia katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hebu turejee kwenye ile mifano nimeisema pale mwanzoni. Je, ni mapenzi ya Mungu watu wapate ajali, watu wafe, watu wapoteze wawapendao, watu wapoteze mali, watu waumwe? Je, ni mapenzi ya Mungu hayo? Rudi hapo kwenye mstari, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Je, mbinguni kuna watu wanaouawa huko mbinguni? Kuna mauti mbinguni? Kuna ajali mbinguni? Kuna ubaya wowote unaowatokea watu mbinguni? Kuna magonjwa mbinguni? Hakuna. Kwa ni lazima ufahamu mapenzi ya Mungu ndiyo makusudi ya Mungu, ndiyo dhamira ya Mungu, ndiyo akili ya Mungu, ndiyo mawazo ya Mungu juu yako. Mungu anakuwazia mambo gani? Anakuwazia mema. Ukisoma katika Yeremia, mstari maarufu sana, sasa sijui kama nitakumbuka vizuri, nafikiri ni sura ya 29 mstari wa 11, inasema, nayajua mawazo ninayokuwazia mimi si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya mema. Yaani makusudi ya mawazo ninayokuwazia mimi ni mema, yataishia kuwa mema. Kwa mapenzi ya Mungu siku zote ni mema, ni mazuri, yamekamilika, yani ni perfect. Kila kitu ambacho Mungu kakutengenezea wewe ni kikamilifu, kimekamilika, ni perfect. Mungu hana mapenzi kwako wewe kusafa, kupata mateso, kuteseka. Sio mapenzi ya Mungu wewe uteseke. Sio mapenzi ya Mungu wewe uwe maskini. Sio mapenzi ya Mungu wewe uumwe. Si mapenzi ya Mungu wewe ushindwe. Si mapenzi ya Mungu wewe ufe. Si mapenzi ya Mungu hayo. Mapenzi ya Mungu ni mema, ni makamilifu. Mapenzi ya Mungu ni wewe ufanikiwe. Ukisoma katika Warumi sura ya 14, anaongelea hasa kusudi la ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu sio katika kula na kunywa, sio tumbo tu. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na shangwe katika Roho Mtakatifu. Kwa ufalme wa Mungu wenyewe sio selfish. Yaani Mungu hajafanya ufalme wake uwe selfish. Unaona hapa anasema ufalme wako uje hapa duniani. Ufalme wake ukija unaleta utawala wa Mungu hapa duniani ambao ni utawala wa haki, utawala wa amani na utawala wa shangwe, furaha iliyo kifani. Isiyo kifani kumbe. Ni furaha ya hali ya kilele. Ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anapenda wewe ufanikiwe. Mungu anapenda wewe ushinde. Mungu anapenda wewe uwe mzima. Mungu anapenda wewe uonekane. Mungu anakupenda. Ndio msingi wa mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo chochote kile kinachoelezewa tofauti na haya yaliyoandikwa sio kweli kwa habari ya mapenzi ya Mungu kwako.
Lazima ujue ukweli juu ya mapenzi ya Mungu kwako, ndipo utakapoweza kuyafaidi hayo mapenzi ya Mungu. Nikusomee mstari mwingine hapa, Warumi sura ya 14 mstari wa 17, anasema maana ufalme wa Mungu, ndio huo nilikuwa nimeusoma hapo mwanzo. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yani kusudi zima la ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Nikitoa mfano kidogo tu wa haki. Hivi unajua unaweza ukawa unaongea na mtu, unatarajia labda yule mtu akutendee mambo mema, lakini hawezi kukutendea mema kwa sababu ndani yake hakuna wema, hakuna haki ndani yake. Wanadamu katika nyama na damu hawana haki ndani yao, haki hamna. Kwa hiyo haiwezekani yeye akatenda haki wakati ndani yake, wakati yeye sio haki. Mpaka mtu awe na haki, ageuzwe kuwa haki ya Mungu ndani yake, ndipo anapoweza kukutendea mema, ndipo anapoweza kutenda yale yanayomhusu kutenda. Kuna mambo ambayo ni lazima huyo ayatende. Labda kazini, mtu amepewa kazi, ni lazima afanye ile kazi, lakini hafanyi. Anataka labda umpe rushwa ili afanye ile kazi yake ya kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu haki hakuna ndani yake. Yaani asili yake sio asili ya haki, ni asili ya ubaya, ni asili ya uovu. Lakini mtu aliyezaliwa na Mungu amekwisha kufanyika kuwa haki ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo ujue leo, kama wewe umezaliwa na Mungu, kama wewe unajiita umeokoka, upo katika nafasi fulani, uko mahali fulani, unatakiwa kuadminister haki kwa watu. Unatakiwa kufanya kitu fulani watu wapokee ili waendelee na mafanikio. Mafanikio ya watu yanakutegemea wewe kwa sehemu fulani. Hakikisha kwamba unatenda kile unachotakiwa kutenda, kwa sababu hiyo ndiyo haki ya Mungu, na haki ya Mungu iko ndani yako tayari. Wewe umekwisha wezeshwa, wewe ni haki ya Mungu pale mahali. Watu wengi sana wanapata tabu kwa sababu wakifika mahali wanaambiwa kwamba lazima ufanye hiki na hiki, huwezi kufanikiwa hapa na hapa. Kuna mahali, kuna ofisi moja tulienda tukitaka tu mtu atusaidie, sio atusaidie kwa sababu tunahitaji msaada tu, yaani afanye sehemu yake ili sisi tuweze kufanikiwa katika lile jambo tulilolikusudia. Anatuzungusha huku na huku, anafanya mambo ili mradi tu umpe rushwa, na hauwezi kutoboa hapo, lazima utoe rushwa. Sasa hiyo sio haki ya Mungu. Haki ya Mungu, wewe uliopo mahali ulipo, ndio mapenzi ya Mungu kwako. Na bahati mbaya mtu huyo ni mpendwa, yani ameokoka. Sijui anaonyesha mfano gani hapo. Sijui kama ufalme wa Mungu utadhihirika kupitia mtu kama huyo. Anasema mapenzi yako yatimie hapa duniani kama yanavyotimia mbinguni. Mbinguni imenyooka haki. Na hata hapa duniani kuna baadhi ya nchi kuna haki. Ukienda ofisi zinazotoa huduma za kijamii unapata huduma haraka ili uendelee kufanikiwa, ili na yeye afanikiwe, kwa sababu yeye pia anafanikiwa kwa zile huduma. Inasikitisha, wakati mwingine unataka kufanya huduma za kijamii, unakwenda kwa watu walioshikilia zile nafasi za kukusaidia ili uweze kufanya huduma ile ya kijamii, wanakuwekea kizingiti mpaka utoe hela ndio tutakuruhusu. Halafu watakaofaidika ni pamoja na wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umeanguka na hauna haki. Kwa hiyo silalamiki, kwa sababu ndivyo ulimwengu ulivyo. Naongelea tu facts zilizopo. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na haki na amani na furaha kwa yeyote yule aliyeupokea ufalme wa mbinguni, maana huo ndio ufalme wa Mungu.